Kamati ya uendeshaji na usimamizi wa ligi ya Bodi ya Ligi Kuu Tanzania TPLB katika kikao chake cha Agasti 23, 2024 ilipitia mwenendo na matukio mbalimbali ya ligi na kufanya maamuzi yafuatayo. Mechi namba 1, Pamba Jiji dhidi ya Tanzania Prisons, mchezo ambao ulimalizika pasipo kufungana. Klabu ya Tanzania Prisons ya mkoani Mbeya ilituma barua ya malalamiko kwa Bodi ya Ligi Kuu Tanzania kuhusu klabu ya Pamba Jiji ya mkoani Mwanza kuwatumia wachezaji Eric Okutu na Pauline Kasindi katika mchezo tajwa hapo juu kwa maelezo kuwa walikosa uhalali wa kutumika katika mchezo huo kwa mujibu wa matakwa ya kanuni. Bodi ya Ligi Kuu Tanzania ina utaarifu umma kuwa usajili wa wachezaji Eric Okutu na Pauline Kasindi pamoja na taratibu zake zote ulikuwa umekamilika kabla ya mchezo huo kwa mujibu wa Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF. Hivyo wachezaji hao walikuwa halali kutumika katika mchezo husika. Mechi nambari 4, Ken Gold dhidi ya Singida Black Stars, mchezo ambao ulimalizika kwa Singida Black Stars kuibuka na ushindi wa goli 3-1. Klabu ya Ken Gold ya mkoani Mbeya imepewa onyo kali kwa kosa la mchezaji wake Joshua Ibrahim kuvaa jezi namba 77 kinyume na kanuni ya 17 kifungu namba 2 kuhusu taratibu za mchezo inayoelekeza jezi kuwa na namba kati ya 1 na 70. Adhabu hii imetolewa kwa kuzingatia kanuni ya 17 kifungu namba 62 ya Ligi Kuu kuhusu taratibu za mchezo. Klabu ya Ken Gold ya mkoani Mbeya imepewa onyo kali kwa kosa la kushindwa kuwasilisha kwa wakati orodha viongozi na wachezaji kwa ajili ya mchezo tajwa hapo juu kinyume na matakwa ya kanuni ya 17 kifungu namba 6 ya Ligi Kuu kuhusu taratibu za mchezo inayoelekeza zoezi hilo kufanyika angalau masaa 3 kabla ya mchezo kuanza. Adhabu hii imetolewa na kuzingatia kanuni ya 17 kifungu namba 62 ya Ligi Kuu kuhusu taratibu za mchezo. Mechi nambari 4, Simba dhidi ya Tabora United, Simba akiibuka na ushindi wa goli 3-0. Klabu ya Tabora United ya mkoani Tabora imepewa onyo kali kwa kosa la kushindwa kuwasilisha kwa wakati orodha ya viongozi na wachezaji kwa ajili ya mchezo tajwa hapo juu kinyume na matakwa ya kanuni ya 17 kifungu namba 6 ya Ligi Kuu kuhusu taratibu za mchezo inayoelekeza zoezi hilo kufanyika angalau masaa 3 kabla ya mchezo kuanza. Adhabu hii imetolewa kwa kuzingatia kanuni ya 17 kifungu namba 62 ya Ligi Kuu kuhusu taratibu za mchezo. Klabu ya Simba ya mkoani Dar es Salaam imepewa onyo kali kwa kosa la mchezaji wake Darwesh Rashid Ahmed kuvaa jezi namba 85 kinyume na matakwa ya kanuni ya 17 kifungu namba 2 kuhusu taratibu za mchezo inayoelekeza jezi kuwa na namba kati ya 1 na 70. Adhabu hii imetolewa kwa kuzingatia kanuni ya 17 kifungu namba 62 ya Ligi Kuu kuhusu taratibu za mchezo. Aidha, kamati ya uendeshaji na usimamizi wa ligi imewakumbusha wadau wote wa mpira wa miguu wakiwemo viongozi, wachezaji, mashabiki wa klabu zote kuzisoma na kuzielewa na kuzingatia matakwa ya kanuni zote za ligi zikiwemo kanuni zilizofanyiwa maboresho mwaka 2024 ili kuepuka vitendo vya uvunjifu wake unaopunguza ubora wa ligi na kuvutia adhabu kwa wahusika. Kamati inazitakia kila la heri klabu zote zinazoshiriki Ligi Kuu ya NBC, Ligi ya Championship, Ligi ya NBC na First League katika msimu wa 2024-25. Imetolewa na idara ya habari na mawasiliano, Bodi ya Ligi Kuu Tanzania TPLB, Agasti 25, 2024.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.